Asante sana wana IBM Channel, wana MBM Channel, wana Ukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Isaya Benson Mwakilembe. Wakati wote tuko hapa kuangalia kinachoendelea duniani au kinachoendelea ulimwenguni. Na hiki kinachoendelea ulimwenguni, hasa hasa katika hizi siasa za dunia, tunachokiangalia ni vita vilivyoko kati ya Urusi na Ukraine. Lakini kiukweli sio Ukraine anayepigana na Urusi, ila ni Marekani, NATO pamoja na nchi za Ulaya ambao wao wamegeuza Ukraine kuwa ni supermarket ya silaha haramu. Waliogeuza Ukraine kuwa uwanja wa vita, hasa Marekani ambaye amegeuza Ukraine kuwa ni uwanja wa vita kwa ajili ya kupambana na Urusi, kwa sababu lengo kubwa la Marekani ni kutaka kushusha uchumi wa Urusi au kuishusha Urusi chini. Ili watu watakiwa waweze kulielewa, kwa sababu kwa bahati mbaya sana sana ni kuwa taarifa za uongo ndizo zinazopata airtime ya kutosha, kwa sababu vyombo vya habari wana control wao wenyewe. Ndio maana uwezo wa kukuta vitu vya namna hiyo. Lakini ukweli ni kuwa Ukraine ametumika kama jukwaa, ametumika kama uwanja wa vita wa kupimana nguvu kati ya Urusi na Marekani. Na awamu hii Marekani amekanyaga pabaya, yani watu waweze kuelewa. Sasa tukiongea hivi watu wengine inakuwa ni ngumu kuelewa, sikia, oh, nyinyi mnaongea vitu hamna uhakika navyo, wakati yeye anaongea taarifa alizozitoa BBC. Ndicho kitu cha ajabu sana hiki ambacho mimi kinanishangaza sana. Lakini angalia awamu hii kwa Putin wamekanyaga pabaya. Marekani, nchi za Ulaya, NATO wametumbukiza pabaya. Wanasemaga hivi Waswahili, kuna usemi mmoja wa Waswahili unasema hivi, ukizoea vya kunyonga vya kuchinja huwezi. Ndicho ambacho wao Waswahili wanaongea hivi, ukizoea vya kunyonga vya kuchinja huviwezi. Ndicho kinachoendelea. Marekani amezoea vya kunyonga, hajazoea vya kuchinja. Sasa amejitumbukiza pabaya mno. Na ni kuambie ukweli, mwana IBM Channel pamoja na mwana MBM Channel na Ukuu wa Mwafrika, kuwa hivi vita Marekani hataki viishe. Vita kama vita, Marekani kama Marekani hataki vita viishe, kwa sababu Marekani ndiye mtu ambaye amekuwa akifadhili ushetani na unyang'au ambao huwa unaendelea duniani. Na hili huwa tunaliongea bila kuficha ficha, kwa sababu hata maandiko yanasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo maana yake tunaongea kwa ili tuweze kuijua kweli na hiyo kweli iweze kutuweka huru. Kwa bila kuficha ficha wala bila kumung'unya maneno, Marekani amejidai kiranja wa demokrasia duniani. Marekani amejidai yeye ndio kila kitu, lakini kiukweli ndiye mvurugaji wa dunia namba moja. Na kuna watu wengine wao wanauliza kwa, oh, nyinyi mnapenda kuisifia Urusi, lakini Urusi imewahi kumsaidia nani? Kuna mtu mmoja nilishangaa sana kitu hicho kiongea. Sasa Urusi kwani imewahi kumsaidia nani? Kwanza hata hawajawahi kuchukua hata wakimbizi. Wawachukue wakimbizi ambao wameenda kusababisha vita wapi? Lazima ili tuweze kulijua, kwa sababu Marekani anachukua wakimbizi kwa sababu hayo maeneo yeye ndo ameenda kusababisha hivyo vita, aidha kwa sababu pale kwenye hayo maeneo kuna utajiri, ndo maana ameenda kusababisha vita pale, alafu watu wakianza kukimbia ndo aseme sasa mimi ninawachukua twende niwapeleke Marekani. Brain washing. Lakini Urusi pamoja na sera zao za kijamaa, wao walikuwa wanawafundisha watu ujamaa. Maana yake okay, nataka kuongea ni nini hapa? Ninachotaka kukiongea niki hapa, kuwa Urusi kuna ule usemi mmoja wasema usimpe mtu samaki bali mfundishe mtu namna ya kuvua samaki, ili akiwa na uhitaji ajue bwawa la kwenda kuvua samaki ni wapi. Ndicho Urusi walichokuwa nakifanya. Lakini ni tofauti na Wamarekani. Wao Wamarekani wanakupa samaki, alafu yule samaki ukimla akiisha utarudi tena kwao, jamani naombeni samaki tena, ukila mla tena hivyo. Lakini Warusi wao walikuwa wanafundisha hizo sera za ujamaa. Ndio maana ukiangalia wao Warusi ni socialism, lakini hawa Marekani hawa wao ni mabepari. Na hawa mabepari sasa ndio matokeo yake wanakuambia bepari yoyote, wanakuambia kuwa nyonya uwezavyo, kwa kadri unavyoweza kunyonya ili wewe uweze kutajirika. Ni vitu vya msingi ambavyo ndugu zanguni mngeweza kuvijua, wana IBM Channel mngeweza kuvielewa, wala kusingekuwa na shida yoyote. Sio Putin mwenye shida, no, mwenye shida ni Marekani. Kwa nini mwenye shida ni Marekani? Kwa sababu hii Ukraine ni ndugu, hawa ndugu, Ukraine na Urusi ni ndugu. Tena Urusi ni mtu mwenye upendo, kwa sababu kwenye ule umoja wa Kisoviet alifavor sana Ukraine. Ukraine ilikuwa favored mpaka maeneo yaliyokuwa ya Urusi yakachukuliwa apewe Ukraine, na vitu muhimu vya kusimamia kwenye ule umoja apewe Ukraine. Lakini wakaanza kuingia vibaraka. Vibaraka wameingia kwa sababu tukumbuke kuwa tangu mwaka 1922 wakati wa Vladimir Ulyanov Lenin, alafu na mwenzake Leon Trotsky ambaye hakukaa sana Urusi pamoja na Joseph Stalin. Lakini mwaka 1924 Vladimir Ulyanov Lenin akaaga dunia. Alipoaga dunia akaingia mbabe Joseph Stalin. Joseph Stalin akaimarisha ule umoja wa Kisovieti, na baada ya kuimarisha umoja wa Kisovieti mpaka mwaka 1954 alipokuja kuingia rais mwingine anaitwa Nikita. Nikita akaenda mpaka 1885 na 1885 akaachia ngazi. Sasa hii Ukraine, kumbe hawa wa Marekani, kwa sababu ile ya kwao USSR ilianzishwa 1922, kumbe hawa huyu Marekani hakukubali kuona ule umoja wa Kisovieti una nguvu sana, hakukubali Marekani. Alichokifanya Marekani, naye akaenda kushawishi nchi za Ulaya mwaka 1949 waanzishe umoja wao, ambao umoja wao huo ni NATO. Sasa NATO hiyo ambayo ndio kundi la magaidi, kundi la majambazi, mpaka wananchi wao kwenye zile nchi wanataka viongozi waondoke NATO, alafu waanze kufanya biashara na Urusi. Kwa mimi naweza nikakuambia operation ambazo Marekani amezifanya, lakini naweza nikakuambia Urusi watu waliowasaidia, naweza nikakuambia lakini sasa kwa sababu watu tumebeba taarifa kichwani na sio maarifa, ndo maana ni rahisi mtu kusema Urusi ni mnyama. Ndo maana unaona kuna kauli za Sleeping Biden au Joe Biden, huyu rais ambaye ifikapo 2024 atakuwa na miaka 82, lakini bado anang'ang'ana, anataka agombee tena urais wa Marekani. Wakati hapo alipo kwanza anaenda, yani wamemwekea chipu mwilini, lakini bado anataka kugombea. Itakuwa ni historia haijawahi kutokea. Huku Afrika ndo wanatusema mnaweka marais wazee. Marekani mwaka 2024 wanapofanya uchaguzi, huyu Joe Biden atakuwa na miaka 82 na bado anasema anataka kugombea. Imagine, umeona? Lakini hayo tuyaache. Okay, sisi tuko wapi? Sisi tuko tunaangalia hapa hivi vita vinavyoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Lakini wakati huo Marekani ndiye anayepigana na Urusi kwa kutumia nchi ya Ukraine, kwa sababu Ukraine haina uchumi wowote. Vile vita ndani ya wiki mbili tu Urusi alikuwa ameshamaliza. Lakini kumbuka, watu wasema oh, Urusi hana nguvu, Ukraine ndo mwenye nguvu. Huo ni uongo, na hizo ni kuamini propaganda na habari za waongo, kwa sababu Urusi hapigani na Ukraine. No, Urusi anapigana na mataifa zaidi ya 30 pale. Umeona? Ndio maana unaona Ujerumani anapeleka silaha, nchi za NATO zapeleka silaha, Uingereza wanapeleka silaha. Haya, juzi hapa tumeambiwa Uingereza maisha yamepanda sio kawaida. Uingereza hapa gharama za maisha zimepanda sio kawaida, na wao wananchi wameanza kusema acheni kupeleka silaha Ukraine, acheni kuisupport Ukraine. Ndio hii sasa Marekani anachokifanya hiki, anampelekea silaha yule akidhani anamkomoa Vladimir Putin, lakini tukumbuke yeye ndo anaua watu. Yaani hilo usije ukalisahau ndugu yangu. Kumbuka Marekani anaua watu, sio Putin. No, Putin ni mtakatifu yule. Yaani katika hao watakatifu sijui tuambiwaga wako wakina St James, St Constantine, sijui wakina St nani hawa. No, Putin ndio tunatakiwa tumuite mtakatifu, kama vile ambavyo Ramadhan Kadyrov, huyu mbabe wa kivita wa Chechnya, anavyomuitaga Vladimir Putin mwamba huyu kuwa ni mtakatifu wa vita, kwa sababu Putin anachukua kilicho chake. Hakuna nchi yoyote ambayo Putin amewahi kwenda kuivamia bila makosa, lakini Marekani haya yote amekwisha kuyafanya. Na kitu kingine labda kama ujui, ukumbuke Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un, huyu bwana Kiduku. Kule Korea Kaskazini kuna mfumo wanaotumia kuendesha nchi yao. Mfumo huu unaitwa Juche.
Na huu mfumo hapo awali haukuwepo. Umeona kwa nini? Kwa sababu wataalamu wanakuambia kuwa muasisi wa Juche alikuwa ni Karl Marx pamoja na Federico Engels, waasisi wa socialism, communism yani. Mfumo huu wa kujitegemea ulianza kutumiwa miaka ya 1917 baada tu ya kuanzishwa kwa taifa la kwanza la kikomunisti chini ya Comrade Vladimir Ulyanov Lenin, huku akiongozana na Leon Trotsky, ambaye na yeye pia hakudumu sana Urusi, lakini pia mfumo huu uliwahi kuzungumziwa na Oliver Cromwell huko Uingereza mwaka wa 1640 nyuma kule, ambaye aliwahi kuzungumzia huo mfumo. Lakini sasa nikuambie tu kuwa baada ya kifo cha Vladimir Ulyanov Lenin mwaka wa 1924, mfumo huo huo ndio ulikuja kuendelezwa na mbabe mwingine aliyefahamika kama Joseph Stalin mwaka 1924 hadi 1953 pale umauti ulipomkuta. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa Korea Kaskazini hii teknolojia walionayo ya mabomu, makombora na nini, na kuadapti huo mfumo wa Juche, kwa sababu huyu ni babu yake na huyu Kim Jong Un alikuwa anaitwa Kim Sang Il, aliamua kuja na huo mfumo baada ya kuwa wao walikuwa ni tegemezi kwa ule umoja wa Kisoviet USSR, na ile USSR ilipokuja kuvunjika, unakuja wani huku Korea Kaskazini watu walikuwa na maisha magumu. Kwa hiyo ikabidi sasa waanzishe mfumo unaitwa Chaju, Juche na Charip kwa ajili ya kujiendesha, kwa maana kuwa unajiendesha mwenyewe, kila kitu kinakuwa ni cha kwako. Hii ni Urusi wamewasaidia Korea. Hawakuwapa samaki, ila waliwafundisha namna ya kuvua samaki, na ndio maana unaona uchumi wa Korea Kaskazini ni uchumi mkubwa. Ndio maana unaona wanafanya majaribio ya makombora angani, nyuklia na nini na hivyo na hivyo. Lakini njoo huku Afrika, huku ni matatizo. Mtu mmoja aliwahi kusema, ni Mzambia, akasema wenzetu kule wanafanya majaribio ya makombora, sisi silaha tulionayo ni maharage na mayai, ukiyachanganya ndio yanatengeneza gesi tumboni. Sasa mambo hayo hayo ni mambo hayo. Lakini hii yote nataka kukuambia ni nini, au nachotaka ni kueleze ni kitu gani hasa ambacho nataka ndugu yangu uweze kukielewa, kwa sababu Marekani ndiye mtu ambaye amekuwa akifanya mambo ya ajabu duniani. Mambo ya ajabu duniani. Marekani wameifanya dunia kuwa sehemu hatari. Mfano, ni nani aliwawekea vikwazo na kuwaondoa kwenye Baraza la Haki za Binadamu duniani kama wao wanavyofanya kuiwekea vikwazo Urusi au Marekani, eh? Wanavyofanya namna ya kuweka vikwazo kwa Urusi. Je, wao ni nani aliwawekea vikwazo? Umeona haya? Kumbe unagundua chombo cha haki za binadamu ni chombo chao, sio chombo cha mtu mwingine. No, ni cha kwao wao wenyewe. Na ndio maana hata wakisema tuna kuwekea hapa vikwazo vya kiuchumi, ni wao wenyewe. Haki za binadamu ni chombo chao. Leo hii Putin ana makosa gani mpaka awekewe vikwazo kwa operation anayoenda kuifanya? Sasa swali, wao waliwekewa vikwazo na nani kwa migogoro yote Marekani ambayo wamekuwa wakisababisha? Na ni tofauti na Putin, ni tofauti na Urusi, kwa sababu Urusi yeye anaenda kuchukua kilicho cha kwake. Hawa watu wameenda nje ya makubaliano ambayo waliwekeana kati ya Ukraine na Urusi mwaka 1991, wakati Ukraine inajiondoa kwenye umoja wa Kisoviet, wakati ule umoja unavunjika rasmi. Ule umoja ulipovunjika waliwekeana mikataba, na hiyo mikataba wakasema hii mikataba ifuatwe, na sharti mojawapo lilikuwa ni Ukraine kuto kujiunga na NATO. Lakini tunaona alipoingia tu kibaraka mmoja hivi wa Marekani, alikuwa kiongozi, rais wa Ukraine, anaitwa Petro Poroshenko. Alipoingia huyo, na mwingine alikuwa anaitwa Viktor Yushchenko, na alipoingia hao watu walipoingia, na baadaye kuja huku kumwachia huko media ni Volodymyr Zelensky, hao walipoingia ndio matokeo yake tukaanza kuona sasa wameanza kwenda kinyume na ile mikataba. Kwa Urusi ameenda kuchukua kilicho cha kwake, kwa sababu kwenye ile mikataba waliwekeana kuwa utakapoenda nje ya mimi nitachukua hatua yoyote ambayo nitaona inafaa kuchukuliwa. Ndicho Urusi ameenda kukifanya. Lakini tujikumbushe mfano Marekani, mgogoro wa Syria, alienda kutafuta nini?
Mpaka leo Syria ikaliki. Na bahati nzuri ni kuwa Rais Bashar al-Assad ni kwa sababu ni mshirika wa Vladimir Putin, ni mshirika wa Urusi, ndio maana hawajamuondoa mpaka leo. Lakini Syria wameivuruga. Haya, mgogoro wa Korea mwaka 1952 ilimkosea nini Marekani? Mgogoro wa Yemen, mgogoro wa Palestina, mgogoro wa Kosovo, mgogoro wa Irani, mgogoro wa Taiwan na China, mgogoro wa China na Hong Kong, mgogoro wa Ukraine na Urusi, mgogoro wa Ethiopia na Misri, mgogoro wa Eritrea na Ethiopia, mgogoro wa Yaounde na Ambazonia, migogoro ya Iraki ni nani amesababisha? Mgogoro wa Libya 2011 pale walipomuondoa Gaddafi ni nani alisababisha kama sio Marekani? Je, swali ni moja, Marekani kwenye hizi nchi zote alipoenda kuzivamia alienda kufanya nini? Tusisahau kuwa Marekani na washirika wake wamekuwa watu wa kung'ata na kupuliza. Kazi kubwa wanayoifanya ni kuangalia maslahi yao, huku dunia ikiteseka, huku dunia ikiwa na vitu vya ajabu ajabu. Lakini tujikumbushe, makundi ya kigaidi yametengenezwa na nani kama sio Marekani na washirika wake? Makundi haya ya kigaidi haya, Marekani imetengeneza makundi ya kigaidi, imeshindwa kuyamudu, inasingizia Uislamu ndio umehusika kutengenezwa kwa makundi hayo. Sasa gundua hizi ni propaganda za nini? Za wazungu kuua watu, hasa Waarabu na watu weusi. Sasa wameanza kunyukana wao wenyewe, wameanza kuua ndugu zao. Ndio maana nakuambia hivi, Putin hana shida. Putin alikuwa anasema tukae mezani tuyazungumze, lakini wakamdharau. Huyu dogo, huyu Zelensky ni mjinga, ni mpuuzi, mtu aliyeamua kuua raia wake wenyewe, raia wake mwenyewe kwa influence ya watu wa Marekani, kwa sababu wale wanapopeleka silaha kule unategemea Putin afanye nini? Kwa sababu hili ni jambo ambalo Putin amesema turudi kwenye mikataba, tuangalie mikataba yetu inaongea nini, mikataba yetu inasema nini tuliowekeana. Lakini dogo anajidai amekomaa. Hili ndilo tatizo la kuchukua wasanii kuwapeleka kwenye ngazi za juu za uongozi. Huyu ni comedian. Huyu ni comedian ambaye anafikiria kuongoza nchi, ni comedian. Akiona watu wanakufa, yeye anafikiria ni comedian bado. Ndilo tatizo hili. Ndio maana Mpoki Buya Kamina Mwandagaza siku moja alinichekesha sana. Alisema kuwa tunapofikiria kuchukua msanii tukampeleka kwenye kuwa yeye ni kiongozi, huyu mtu anaweza kuharibu, kwa sababu tunaweza kusema wewe bwana, tunaona kwa sababu na influence na watu wanakupenda na nini, wacha tukupeleke ukawe kiongozi, lakini unaweza kukuta akaharibu. Alitoa mfano wa Isaac Newton. Isaac Newton ndio baba wa fizikia duniani, baba wa science duniani, ana mchango mkubwa sana katika science, Isaac Newton. Lakini Isaac Newton walipomwambia kuwa bwana wewe tunaona una akili, twende tukupeleke wapi? Tukupeleke bungeni ukawe mbunge, wakijua atafanya sasa kama vile ambavyo ana akili huko kwenye science. Lakini unaambiwa Isaac Newton miaka yake yote ya kukaa bungeni aliwahi kuongea neno moja tu. Alisema jamani, hebu fungueni madirisha, naona hewa imekuwa ni nzito. Hilo moja tu, lakini siku zote amekaa kimya, yeye anawaangalia tu. Haya ndio matatizo sasa ambayo na wao hawa walikuwa wanajua wakimchukua huyu comedian wampeleke pale akawe rais, amani itakuwepo. Lakini tukumbuke huyu comedian anatumika kwa maslahi ya wakubwa, anatumika kwa maslahi ya mabeberu. Ndio maana Putin amekuwa ni mkali sana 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 sana. Basi kwa leo ngoja tufike hapo, alafu tutaendelea hapa na chambuzi mbalimbali mahali tunapopata maarifa na sio taarifa. Yes, mahali tunapopata maarifa na sio taarifa. Nikukumbushe kuwa kitabu chako cha Ukuu wa Mwafrika unaweza ukakipata kwa shilingi 25,000. Kimejaa maarifa ndani humo na Ukuu wa Mwafrika, taarifa zote hizo. Lakini kuna kitabu chako pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Bara la Afrika, na chenyewe nikukumbushe kuwa kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima ya shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nasi kwa namba ambazo utaziona hapo, basi unaweza ukatupigia simu na tukaweza kukupatia mahali popote ulipo. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Ulikuwa nami Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.